Mama hapa mnataka nini? Ha? Kusoma. Wataka nini toto?
Kusoma.
Kusoma. Alafu
Nisaidie mama.
ha?
Nisaidie mami.
Sisikii ile amezima kabisa sasa.
Nisaidie mami.
Uja
Nimsaidie mama.
umsaidie mama. Kwa nini hauendi kusoma?
School fees.
Class ngapi?
Niko naingia grade 8.
Mami, ni shule gani hiyo ambao hawezi ingia class 8? Si kuna public schools mtoto aende asome amalize. Kwa nini ulimweka mahali ambapo inakushinda kulipa?
By then nikimchukua nilikuwa kazi.
Ha?
Nikimchukua hiyo shule nilikuwa kazi by then.
Ulikuwa kazi. Alafu sahi
Ikakuja ikaisha, sasa sina kazi.
ni pesa ngapi?
Ni per year ni 30,900.
Kwani wewe mshahara wako ulikuwa ni pesa ngapi?
Nilikuwa nalipwa 500 per day.
500 per day. Sasa mshahara wako ni 15,000. Ukilipa na rent, kwa nini ulimpeleka mahali ambapo hapatoshani na uwezo wako?
Kwa sababu sikuwa na njia ya kuishi na yeye by then nilikuwa kazi.
Ni body
Ya
iko wapi?
Iko Nyamira.
Ha?
Nyamira.
Na nyinyi mnaishi wapi?
Tunaishi Vikiwatani.
Sasa hii mnalala wapi?
Tulilala huko, kuna nyumba siko huko nje.
Babake yuko wapi?
Tuliachana naye kitambo.
Ha?
Tuliachana naye kitambo.
Si nikuombee mrudiane.
Kwa sababu nateseka kwa hiyo ndoa.
Umusirudiane kwa sababu unateseka.
Ninateseka kwa hiyo ndoa niko.
Hii ni ndoa ya nani tena? Uko na nyingine? Aoni mtoto anataka kusoma.
Ana shughuli na sisi.
Ha?
Ana shughuli na sisi.
Uko na watoto wangapi?
Wawili.
Mwingine ako wapi?
Wako kule.
Wapi?
Kwa
Anafanya nini? Ako na umri gani?
6 years.
Ako na nani?
Na kuna rafiki yangu pale.
Anafanya nini?
Amekaa tu.
Amembeba tu.
Amekaa kule.
Hivi uko na mume mwingine anafanya kazi?
Anafanya kazi
Kazi gani?
ya Texas. Security Texas.
Si amlipie huyu karo.
Hataki kuwa, hatujali ni vita.
Ha?
Hatujali hata ni vita tu, hatuna amani pale pastor.
Ako na mwanamke mwingine?
Hapana. Tangu ile siku tulikuja hapa 25 ukatuombea pale na mtoto. Kutoka hiyo siku sina amani pale, ni vita tu. Hataki kutuona pale.
Uko kwa ndoa ya mwenyewe?
Uliniambia mahali niko sio pahali pangu.
Uko, si urudiane na babake huyu? Unamjua baba?
Aliniambia ako Kisii.
Ha?
Aliniambia ako Kisii. Lakini sijawahi muona.
Unatamani kumwona?
Na aliniambia anakunywa pombe.
Anakunywa pombe. Na huyu mwingine akunywi pombe. Ushamwambia dadi nataka kusoma? Huyu mwingine
Huyu wa sahi
akasema
hataki.
Naenda kutafutia school fees, kwa hivyo unahubiri. Si mimi naenda kutafuta school fees? Wewe anza. Dream communication. Ufundisha hiyo. Umewafundishaje? Au kujua kile cha kufundisha? Hauja report shuleni ama uliripoti? Kwa hivyo hiyo 30 ikipatikana unasoma unamaliza. Eh? This year peke yake iko? Iko. Uko kwa hiyo shule? Ndio uko kwa hiyo shule. Kwa hivyo ukilipa hiyo umalize. Uende grade 9 shule nyingine. So wenzako washasoma nusu tama, hujasoma. Mama alikuwa anafanya kazi gani? Wewe saidieni yule mtu. Huh? Yeah. Kuuza melon ya nani? Yake.
Zikafanyikaje? Ha? Sasa yeye anafanya kazi gani sasa? Na ile alikuwa anafanya akipata 500 ni gani? Hiyo ilikuwa ni gani? Alikuwa anafanya ukiwa shule. Kwa hivyo hata hujui alikuwa anafanya kazi gani. Wacha tusaidie huyu mtu turudi. Hey, I give you life in Jesus name. Amka. Umeenda? Tunahubiri, rudi. Tumpe Yesu makofi wazee. Ukinisaidia kusimama hapa kuhubiri mpaka saa 11 nitakupa school fees. Uko tayari? Haya. So wewe unafungua Biblia. Anza. Unafungua gani? Chapter gani? Kitabu gani? Hii ni 40,000. Ulipe school fees. 3,000 nunua vitu vidogo vidogo. Sawa. 500 ni pocket money. 6,500 umpe mama. Sawa. Usiweke moyoni yale ambayo yule baba amekufanyia, usiweke moyoni. Sawa. Isikuume, achana nayo ili uperform, sababu ukiweka moyoni utaishi ukiwa unaumwa, hasira, uchungu, kilio. Si umepata ya kuenda shuleni? Si next year Mungu atafungua nyingine? So saa hizi nenda concentrate. Kumbuka umechelewa mwezi mzima, karibu miezi miwili. Kwa hivyo nenda ufanye bidii. Wakati wengine wanapumzika, wewe unasoma. Wakienda games unasoma, then you relax. Unasoma, una relax. Usiweke mambo mengi kwa akili. Kile ambacho tunahitaji sahihi ni 426 marks. Si ni sawa? Tunaweza kuipata? God bless you. Tuende sasa. Unajua kwa nini nimempa huyu school fees? Anakaa kama yule mwanamke aliyeenda kwa jaji akasumbua mpaka jaji akasema wacha nimpe haki yake aende. Wako hapa na muda na hawaendi, na nimewafukuza na hawaendi. Lakini kilichoniuma zaidi ni kwamba kuna mtu anaitwa baba na amekataa sababu si wake, na ajui babake, na nasikia babake ni mlevi, na ndoto yake imezimwa hapo. If you don't act, the devil will act. Msichana wangu, usiweke moyoni yale ambayo umetendewa mabaya.
Kwa sasa sitaki ufikirie kuhusu chochote. Si nimekupa pocket money na pesa za kununua vitu vya kwenda shule na fare.
Yes. Yes. Yes.
Si hapo hapo ukilipa hiyo kuna chakula cha kukula huko shuleni.
Yes.
Wewe concentrate kwa masomo, tukutane Januari next year.
Thank you.
Sawa. Haya, mpe mama. Mama, hiyo ndio mshahara wa mpango wa kando, anakutumia anakutupa. Wachana mpango wa kando.
Amen.
Leo nakuombea tena, unamwacha hapa hapa, mkitoka hapa kuna kurudi kwa hiyo nyumba mna.
Amen, amen.
Mpango wa kando ni kashetani kingine tu kako hapo tu. Muulize mwenzako uko na wako ama we ni wa kukuja. Mimi sipendi mpango wa kando. Anakudanganya na kuita baby na hakuna baby. Anakutumia na kutupa hapo. Mtoto wako anasema si wake. Wake anasema lea kwa lazima. Wacha tuhubiri kile ambacho kilituleta hapa. Lakini tunashukuru Mungu, huyo mtoto aende asome sasa.